Tukisonga mbele ni kwamba hatma ya gavana wa Migori Okoth Obado ingali haijulikani kufuatia mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM ambao uliamua kwa kauli moja kwamba gavana huyo anafaa kubanduliwa mamlakani. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi, wajumbe hao wamesema gavana Obado hafai kuwa ofisini baada ya kushtakiwa pamoja na baadhi ya jamaa wa familia yake kwa madai ya wizi wa pesa za kaunti hiyo. Mbadi amesema hoja ya kumng'atua mamlakani gavana huyo wiki ijayo inaungwa mkono na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Achola Simon ana taarifa zaidi.
Ni Jumamosi asubuhi katika kaunti ya Migori. Kulikuwa na maafisa wengi wa polisi wakati wajumbe wa chama cha ODM pamoja na viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo walipoanza kuwasili katika kituo cha kanisa la Maranatha saa 2 asubuhi. Kufikia saa 7 mchana, mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi aliwasili akiandamana na seneta wa Migori Ochilo Ayacko pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa.
Kuria West kesho tunapiga hiyo mjamaa teke ambayo haiwezekani, ambayo hatarudia, ama atuambie kana kwa ana kwamba nimerudi, nimepiga magoti na watu wa media nitawaita.
We are Migori and Migori is our business. Iko watu wengine wanakuja kuwadanganya kutoka sijui. Migori is our business. Na tuko na marafiki ambao wanataka kutusaidia kama Migori.
And the future of devolution is dependent upon how you are committed to ensuring that public resources are utilized.
We have resolved that the impeachment of Governor Zachary Okoth Obado of Migori County should go on as directed by the national party leadership.
Mbadi amesema chama cha ODM hakitawavumilia viongozi wafisadi, hususan wale wanaotekeleza wajibu muhimu.
We have decided that we are not going to entertain cases of misappropriation of public funds. And if there is any other governor who will also be taken to court after investigation and charged and barred from office, he will face the same fate as Obado.
Amesema hoja ya kumng'atua Obado imeungwa mkono na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga.
ODM Pope ni Raila Amolo Odinga and the cardinal is John Mbadi Wanga. If cardinal has said that the party has decided that we impeach Obado and the Pope of the party has not said no, it means the entire party hierarchy has agreed to that.
Macho sasa yanaelekezwa kwenye bunge la kaunti hiyo kutathmini ikiwa uamuzi wa mkutano huo wa wajumbe utatekelezwa.
The governor Ojaamong was not barred from holding office. And again, if you look at the case that is confronting Ojaamong, you can't compare it to the case that Obado is facing. Ojaamong is facing a case of a procurement procedure for 8 million. So comparatively, it is not the same thing as the case that is confronting Obado.
Haya yanajiri huku spika wa bunge hilo Boaz Okoth akiandikisha taarifa kwa polisi akidai maisha yake yako hatarini kutokana na hoja hiyo ya kumng'atua gavana Obado. Achola Simon nikipata darubini ya Channel 1 Weekend kutoka kaunti ya Migori.